Siku ya Ijumaa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya akaweza na kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo ataweza na kutulisha nalo asubuhi ya leo. Hivyo basi, karibu katika meza ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutupakulia kile ambacho Mungu ameweza na kumwandaa nacho ni kwa sababu yetu. Karibu tukaweze na kupakuliwa pamoja.
Tunaendelea kushukuru Mungu ni kwa ajili ya neno lake ambalo linakuwa la baraka kwetu kila asubuhi. Na asubuhi ya leo tutajifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 13. Mtazamaji wangu, tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu mwema kwetu, Mungu wa baraka, Mungu tumaini letu. Tunakutukuza ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umetupatia ili unene nasi katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Tunajiweka mikononi mwako ili utunyunyizie baraka zako kupitia ile neno lako. Mioyo yetu ikabarikiwe, mioyo yetu ikaweze kuinuliwa na kuimarika, ili Mungu tukazidi kukutukuza. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi, Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 5 hadi 13. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu. Siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba, ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa njiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Ujasiri katika sala. Tunaona Yesu anatoa mfano mwingine ambao ni juu ya maombi. Na hapa tunaona ya kwamba anaongelelea ule ujasiri. Na tunaona ya kwamba ameongea juu ya mtu ambaye ako na rafiki yake na amepata mgeni usiku, na anaenda kwa huyu rafiki yake, anaenda kumuita usiku, anamwamsha ili aweze kumsaidia, maana yeye hana kitu cha kumpatia mgeni wake. Na hapa ndio tumeona ya kwamba Yesu ananenea lile jambo la kwamba isipokuwa amelala na atamwambia amelala, lakini kwa sababu ya ile hali ya kubisha itabidi aamke na aweze kumpatia chenye anataka. Mtazamaji wangu, tunaona ya kwamba ujasiri katika sala ni jambo la maana sana. Kujua ya kwamba mimi kubisha kwangu tu nitapata chenye ninataka. Na tunaona ya kwamba ujasiri hutusaidia kujielewa zaidi, huku tukibadilika katika mioyo na mawazo yetu. Ile hali ya kuwa mjasiri ili uweze kunena haja yako, hilo jambo linatusaidia sisi tujielewe kama Wakristo, kama wale ambao tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Ili jambo linatusaidia tujielewe zaidi, tuweze kujua mioyo yetu inataka nini, tuweze kujua ni jambo gani ambalo tunapaswa kuwa tunaliwaza na hata kulitenda. Hivyo tunaona ya kwamba Kuwa na ujasiri katika sala ni jambo ambalo humsaidia mtu ajielewe, aweze kubadilika katika moyo wake. Na tunaona pia, maana kama huyu mtu ambaye amepata mgeni ameenda kuomba rafiki yake amsaidie mwandani wake, kama huyu rafiki yake angeweza kusikia ile sauti yake, kumsikia akibisha, kumsikia akimuuliza nipatie hiki, tunaona ya kwamba angeweza kumtimizia haja yake, maana hajaongea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sisi kama Wakristo, wale ambao tuko ndani ya ufalme wa Mungu, tujue ya kwamba kuna haja ya kuwa wajasiri katika maombi, katika sala, maana itatusaidia, itamsaidia, itafanya kazi hata kwa Mungu wetu. Itaweza kujua, Mungu anajua, lakini anataka tutamke, anataka tuongee, anataka tubishe. Hivyo hilo jambo litatusaidia, maana Mungu atatutendea. Na tunaona pia ujasiri hutusaidia sisi kujieleza mahitaji yetu. Kama huyu mtu angechukua nafasi aende kwa rafiki yake, aende akajieleze, angeweza eleweka. Na tunaona ya kwamba vile amebisha, vile amemuomba, vile amemtafuta, amefikia nafasi ya huyu rafiki yake akasikia na akaona acha tu nimpatie asiendelee kunisumbua. Kwa hivyo ujasiri katika sala unatusaidia kujieleza mahitaji yetu. Unakuwa na ile hali ya kujisemea, sio kusemewa, unajisemea wewe mwenyewe. Mtazamaji wangu, ni vizuri tujifunze sana hali ya kunena mahitaji yetu mbele za Mungu. Tuwe wajasiri. Acha kuenda mbele ya Mungu na kumwambia Mungu unajua, Mungu unaelewa, Mungu unaniona. Ndio anakuona, lakini unataka nini mbele yake? Hilo ndio jambo la maana sana. Kuwa mjasiri, nawe utajua kujieleza mbele za Mungu. Ujasiri katika sala pia hutusaidia kuiona kazi ya Mungu ndani yetu. Na tunaona ya kwamba pale Yesu anaendelea kutufundisha hata vile sisi tunakaa na watoto wetu, na anatuelezea ya kwamba hakuna mtoto ambaye anaweza mwambia baba yake ampatie mkate ampe njiwe, mpatie samaki ampe nyoka. Hapana. Sisi tunapatia watoto wetu vitu vyema, vitu vizuri sana, wanafurahia. Kwa hivyo tunaona ile kuwa mjasiri katika sala inatusaidia kuiona kazi ya Mungu. Unapopatia mtoto kile ambacho anahitaji, anafurahia sana na anaona anakuwa so proud. Yani anaona mimi niko na baba wa maana, niko na mama wa maana, na hilo jambo linamfurahisha. Kwa hivyo vile tunavyoenda mbele za Mungu kwa ujasiri katika sala zetu, tunaona ya kwamba tutazidi kuona kazi zake, tutazidi kufurahia kazi ambazo anatenda katikati yetu. Mungu wetu atatupatia vitu vyote vyema tunavyovihitaji. Kwa hivyo kuwa mjasiri katika sala kila wakati. Acha kuomba kwa uoga. Acha kuomba ukiwa na kuona ni kama Mungu hatatenda. Hapana. Omba kwa ujasiri. Nena mahitaji yako mbele ya Mungu kwa ujasiri. Tunapoendelea na mwaka, simama imara katika kunena mahitaji yako. Achilia tu kile ambacho kinakusumbua, kiachilie kwa Mungu, naye Mungu atazidi kutenda. Ni maombi yangu Mungu akutie nguvu mtazamaji wangu. Mfano huu ambao Yesu ameutoa kwetu ukawe wa baraka, ukawe wa kutusaidia, ukawe wa kutupatia ule ujasiri ya kwamba kama vile nikipata mgeni na niende kwa rafiki yangu ambaye tunajuana sana, najua vizuri ako na hicho kitu, ninapotubisha kwake, ninapoongea na yeye, ninaposemezana na yeye, hata kama itakuwa katika hali gani, ile hali tu nimeenda kwake, ataweza kunipatia chenye nataka. Hivyo hivyo tujue ya kwamba tuwe wajasiri, tukienda mbele ya Mungu ni lazima atatimiza maombi yetu. Mungu akubariki mtazamaji wangu, uwe na siku njema, siku ya baraka. Usisahau kuwa mjasiri katika maombi. Mungu akubariki. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo hututia nguvu kila wakati.
Tunajiweka kwako ili utusaidie. Tunazidi kukuita, tusaidie tunapoendelea kukaa katika ufalme wako. Tukasimame imara, tukawa wajasiri katika sala zetu. Tunaposongea mbele zako, tukajue ya kwamba hakika Mungu utatimiza maombi yetu, utayasikiliza maombi yetu, utatenda mapenzi yako ndani yetu. Asante kwa maana Mungu umetusikia na utafuatilia neno lako. Bariki mtazamaji wangu, mtie nguvu siku yote, tembea naye, muonekanie katika kazi ambazo anazifanya, katika mahitaji yake, mambo ambayo anakulilia mchana na usiku. Mungu mkumbuke na ukamtimizie, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Ujasiri katika sala. Ujasiri. Tunafaa kuwa wajasiri wakati ambapo tunaomba. Tuwe na ujasiri tukijua ya kwamba yale ambayo tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ataweza na kututimizia, ataweza na kutujibu. Usiombe ukiwa hauamini. Tuendelee na kuamini yale ambayo tunaomba mbele zake, tukiamini na kujua ya kwamba ataweza na kututendea. Amini tu, amini wakati ambapo unaomba, na uwe na ujasiri na uendelee na kuomba, usije ukakoma. Kulingana na maandiko ambayo tumeweza na kusomewa asubuhi ya leo. Yaani ni kwa sababu ya yule ambaye ako na hitaji, anaomba hata rafiki yake, kwa sababu ya kuendelea na kumbisha, kuendelea na kumuulizia, ili akaweza na kumsaidia, ili akaweza na kupata kitu ambacho anaweza kwenda na kuweza na kukaribisha yule ambaye alikuwa amefika kwake. Kwa sababu ya kuendelea, huyo rafiki yake ataweza, ingawaji mwanzoni alikuwa anaona ya kwamba hafai na kuamka ili akaweza na kumpea kile ambacho alikuwa anahitaji. Lakini ni kwa sababu ya huyu kuzidi na kuendelea na kumuomba, kugonga mlango, akaweza na kuinuka, akaweza na kuamka kutoka katika usingizi wake, akaweza na kumbariki na kile ambacho alikuwa anahitaji kutoka kwake. Hivyo basi, wakati ambao tunaendelea na kubisha, yani na kuomba Mwenyezi Mungu, tukiendelea bila kuchoka, bila yani na kusema ya kwamba nimeomba sana, nimekaa sana nikiombea hili jambo. Zidi na kuomba bila kuchoka, na uwe na ujasiri na uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea. Bisha na utaweza na kufunguliwa mlango. Omba na utaweza na kupata. Na ukiomba, kumbuka ya kwamba unafaa kuenda na kuendelea tena kutafuta. Omba, tafuta na utaweza na kupata kile ambacho ulikuwa unahitaji. Tuwe na ujasiri katika sala. Pasta Mbarikiwa, ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Na mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe, Mwenyezi Mungu na akulinde. Ndugu zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi, na neema ya Mungu itutoshe sisi wote. Bye bye.